Boyfriend hawezi kosa.
Okay. So ulimpatia, ulikuwa naye Bungoma ama
Huyu mtoto lakini ana mambo wewe.
No, no, no.
ulikuwa naye Bungoma ama ulimpatia Nairobi boyfriend?
No.
Eh?
Nairobi.
Nairobi.
Jisura mtaonea kwa watoto.
Okay.
Sura tutaonea kwa
Watoto.
Watoto.
kwani tayari asha ni watoto tayari sasa tayari, kwani tunatarajia.
Akileta tutakata.
Jamani, niliwaambia sisi kama team Baby, yani kila siku tunafurahia. When our girl is happy, we are happy. Yani jamani, msichana wetu akifurahi, yani sisi ni kina nani? Who are we? We are happy. Anyway guys, hello. Salamu muhimu jamani. Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jambo jambo. Na kusalimu jamani, habari yako? Shikamoo. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for the love. We are road to 1K. In case you have not subscribed, unangoja nini? Maana ni wewe tu tumekungojea, gari tayari lilishang'oa nanga. To our new subscribers, asanteni sana, keti kitako and get more for these trending stories. Maana ni hapa tu ndio ninakupakulia, hapa tu ndio nitakupakulia more juicy trending stories. And you know what, kila siku nimewambia jamani, ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Kama si nyinyi jamani, sina wengine, sina lolote mimi. Anyway guys, yani basi jana after kuupload hiyo video, leave alone that, ukienda kwa comment section ya Baby, kuna watu wako na makasiriko. Yani watu waamini jamani. Yani nyinyi mlikuwa mnafikiria yani wewe msichana yani haezi akapendwa. Yani after Baby kupost pesa zake ambazo amepewa na boyfriend wake, ambaye amepewa na Mr. Man Right wake, ambaye amepewa na kipenzi chake. Mbona unashikwa na hasira? Mbona unasikia wivu jamani? Nilisema kila mtu atulie, kila mtu atapendwa jamani. Hadi mwingine anasema ati oh, umejinunulia. Wewe jamani, mbona hujajinunulia? Mbona haujajinunulia? Tuulizane swali, mbona haujajinunulia? Wewe uende ukajinunulia. Yani maua naye ni kitu ya kukasirika naye jamani. Mtu akapendwa jamani, akanunuliwa maua, unakasirika kwa nini? Wewe, kuna mambo huku jamani. Mjini kuna mambo, na ndio maana nimwambia kila siku B.T.P niko hapa kukupakulia, yani siwezi chelewa. Siwezi chelewa. Niliwaambia jamani, jongeni, jongeni mbele, ikizidi sana ketini viti vya mbele, na hata ikiwezekana jamani chukueni microphone. Anyway guys, sisi kama Team Baby tunangojea tarehe, tumesema ni November tarehe 15. Tarehe ni November tarehe 15. Yani sisi kama Team Baby tumengoja tarehe nikiwa ni November tarehe 15. Usingoje. Na tumeambiwa dress code ni white. Hai! Yani tumeambiwa dress code ni white. Watu waje wang'are. Watu waje wang'are na watu waje washerehekee. Yani itakuwa ni sherehe kubwa sana. Anyway guys, siko hapa kwa sababu hiyo. Niko hapa kukuambia ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani huyu mwanadada sherehe yake ni ya kufana sana. Twende nalo jamani. Niliwaambia kila siku kipakuliwa na wewe pakua jamani, usiwe mchoyo, usiwe mchoyo. Basi kuna watu wamesukasuka, kuna watu wanasuasua, kuna watu wana wasiwasi. Wanasema ati oh, round hii Baby sherehe yake haitakuwa nzuri kisa na maana sijui so and so hayuko in good terms na yeye. Wewe jamani, wewe ulisikia nani atashindwa kupumua kisa na maana hauko? Wewe ulisikia wapi eti mtu fulani atashindwa kupumua kisa na maana wewe haupo pale? Wewe mwenyewe nikikuuliza swahiba, hapo ulipo uko peke yako, uwapumua ama upumui? Kabla uwe na mpenzi mwenzeo jamani, wewe mwenyewe unapumua, yani unajiweka maslahi yako wewe mwenyewe. Nakumbuka Baby alisema saa hizi amepata 3 times than before. Yani saa hizi ako katika ile wakati like anaweza kujisustain, anajisimamia. Jamani, nimwambie kila siku ukishikiliwa mkono na wewe simama, usibaki kubaki pale ukiishi kuombaomba kila wakati, yani unaonekana ni kama ambaye huwezi jifanyia. Na Baby ndio maana amesema sherehe si kitu ya kushinda yeye kuplan jamani. Amesema ashatafuta event, yani venue, place ya kufanyia venue, na ni vitu kadhaa kadhaa amebakisha kumalizia, alafu basi mwambiwe tu time na location, mwambiwe ni wapi, maana hizo vitu zote Adasa wanapangilia. Sasa kuna mtu basi ako na wasiwasi anasema, hey, round hii Baby atapata gift gani? Hai, wewe jamani, wewe hujui ni team Baby ni kina nani?
Hebu tuanze na hapa jamani, sababu ambazo zinafanya huyu msichana akapendwa na sherehe zake, sherehe yake haswa ya hii mwaka jamani, nimewambia wekeni kwenye record, setini alarm na muwe macho na muwe standby, maana hii kila mtu atapenda. Number 1, Team Baby ni wale watu wenye hawarudingi nyuma. Wakishasema tunaenda na wewe jamani, tunaenda na wewe. Ukisimama tunasimama na wewe, ukilala tunalala na wewe, ukigeuka tunageuka na wewe. Na hawa ndio Team Baby. Na hawa ndio Team Baby. Na mnakumbuka Baby alisemaje? Kuna hadi WhatsApp groups zenye ziko za kumsupport huyu msichana, za kumshikilia. Na ujue ndio ifikie kiwango cha kwamba kuna WhatsApp groups hasa za watu ambao wanampenda. Ujue ni kiwango kigani ama ni kiwango kipi ambacho hii upendo iko kwa huyu msichana. Sasa hakuna vile watu wataangalia tu hivi ati ahangaike ati birthday yake ikose kuwa mzuri, mkifikiria ati oh, uwe ulisikia wapi jamani. Ukishapendwa umeshapendwa. When the favor of God ikiwa upande wako, nothing, I tell you nothing. Hata nani akose kukuja, nani akose kukuja, watakaokuja ni wale ambao wamesababishwa waje. Na kitu cha maana Baby kila siku husherehekea akisema nini? Anataka fans wake wawe karibu. Wewe kama ni fans wake na umekuwa present in that day, that is what it all matters. Watu wengine yeye hataki kusikia jamani. Na ndio maana unaonanga huyu msichana akifika mahali anataka hata associate, yani anakuwa so much social na fans wake, maana anajua hawa fans ndio wenye wamemtoa mbali. Hawa fans ndio wamemshikilia. Hawa fans ndio wamemweka mjini. Na hata kila siku akimchamba wamfanye nini, hakuna siku Baby atainua mdomo aseme ati oh, sijui fans wamefanya nini na nini na nini. Na ndio maana kuna kuwa na wale loyal fans wa mtu. Na ndio maana nimewambia hawa fans wamesema raundi hii jamani, tunangojea Adasa tuambie zawadi tunapeleka wapi na tunatuma wapi. Hiyo tu ndio kitu tumengojea. Maana sisi hatucheki jamani, Team Baby huwa hatucheki. Kama ni matusi tumepewa, kama ni yani tumefanyiwa kila kitu tukadhalilishwa, lakini wakasema round hii. Yani imekuja wakati mzuri sana, wakati ni birthday. Wanasemanga jamani ni vitendo, mapenzi ni vitendo na upendo ni vitendo, si maneno makavu. Wewe ukiona msichana anafurahia namna hii ujue kuwa ni watu ambao wamemsurround. Yaani watu wakikusurround watu wenye upendo, watu wakikusurround watu wenye wanakusikiliza, watu wakikusurround watu ambao wanakushikilia, utashikwa na wasiwasi lini? Utashikwa na wasiwasi sababu gani? Number 2, team ambayo iko behind this girl. Mnakumbuka last year Omar alifanya kitu kingine kubwa sana, watu hawakuamini. Mpaka watu wakaanza kuuliza huyo Omar ni nani? Huyo Omar ndekawa ndio boyfriend ya Baby. Tulieni jamani, ndio mumeanza tu kuonjeshwa asali kidogo, mshapaparika. Yaani tu zawadi kidogo tu ya maua imeletwa na 200,000 tayari watu washasuka suka wanasema hey, yani tulieni, bado ndio mchezo tushaanza, ngoma ndio unago. Yaani ngoma ndio inapigwa. Tulieni jamani, tulieni, nawaambia tarehe ni ngapi? 15 na mwezi ni wa 11. Weka kwenye kalenda jamani, na usisahau. Kina Chesang watakuwa wako wapi? Ndio huyu msichana atuseme ati sherehe yake haitafana. Wewe unajua Chesang jinsi anamthamini huyu msichana. Katika events za Chesang zote demwafacebook anakuwa involved. Ndio ikuwe birthday ya demwafacebook, Chesang akose kuja. Wewe jamani unacheza, wewe ulisikia. Yaani wewe jamani una mchezo. Yaani mimi naangalia hivi nasema, ai wewe hujui jamani baraka ambazo Mungu amemwandalia huyu msichana. Ungelikuwa unajua, ungelifunga macho na utulie ungoje, yani zikiwa zinakuja. Yani huu ni mwanzo tu. Yani nilishangaa, yani watu wanakasirika sababu ya zawadi za wengine. Mbona unashikwa na hasira jamani? Tulia, utapewa. Kila mtu atapata maua yake, kila mtu atapata zawadi zake. Ni watu watulie, wakati ikifika mtapewa na nyinyi, mtapewa. Alafu sababu nyingine jamani, huyu msichana ana upendo kwa kila mtu. Kama unajua celebrity mwenye hana ubaguzi, celebrity mwenye hana mipaka ni huyu msichana. Na ndio maana watu niwaambie siku zote fans ama sisi wananchi tunapenda yule mtu mwenye anakuja kutusikiliza sisi, anatuweka karibu, hana ule ustaa wa kusema ati oh, mimi ni celebrity, huwezi piga picha na mimi, huwezi nikaribia, sijui nini na nini. Huyu demwafacebook yeye, yani huyu baby hana hiyo maneno. Hana hayo maneno kabisa. Na ndio maana sasa zingine akiwa kwenye yafanya video zake anaweza amua hata surprise mtu ampigie simu. Na ndio maana alichukulia ile story ya Baby Derrick akaichukulia kama yake na akaifuatilia, na saizi Baby Derrick anaendelea vizuri kabisa jamani. Sasa niwaulize, mtu kama yule baraka zake zinatoka pale, anasaidia watu, hawaachilii. Ni lini mnafikiria ikifika siku yake jamani? Wanasema tenda wema nenda zako.
Ukishatenda wema uende zako. Mungu hukuandalia watu ambao wanakuja kusimama na wewe pale mbele. Si lazima ati mimi nikikusupport uje kwangu unisupport mimi. Ukinisupport, atakayekuja akusupport wewe ni mtu mwingine tofauti. Tenda wema nenda zako. Tenda wema nenda zako, na hata usiangalie nyuma ujue ni nani niliyemsaidia. Na huyu msichana yeye haishi kukumbusha kumbusha watu. Hata unajua nimekusaidia, unajua nimekusaidia, unajua nimekusaidia. Hana hizo jamani. Unajua sometimes kuna mtu anaweza kukusaidia mpaka ukaanza kuregret ukasema we jamani, mbona huyu alinisaidia? Maana kile ukipita anakukumbusha, ukisimama anakukumbusha, ukiketi yani hadi unakuwa unakosa na amani, hadi unaanza kujidhulumu wewe yani nafsi yako unasema we Mungu jamani, mbona huku nibariki ili nisije nikasaidiwa na huyo mtu, kwa sababu we anakukumbusha kila wakati. Na ndio maana watu wengine wanapenda sana huyu msichana kwa sababu hana hiyo sababu, na amesaidia watu wengine wengi sana nyuma ya kamera. Na ndio maana nawaambia ikifika siku yake ya yeye kucelebratiwa, mbona tusimcelebrate? Mbona asicelebratiwe? Maana yeye ameishi kushow up, she has been showing up to people's event. Yani ukiwa na birthday yako ukialika baby, trust you me, baby huwa anafika. Baby huwa anafika. Kuna birthday kadhaa kadhaa baby ameenda ambazo anasema wo niko shoot saa hizi lakini nafaa niwe pale fulani, maana mtu fulani amenithamini kwenye event yake, lazima nikuwe pale, na baby atahakikisha amefika. When you are present for people, people will be present for you jamani. Ukiwako kwa nafasi za watu, watu pia watakuwa kwa nafasi zako. So jamani, tutulie, tuache hasira, tuache maneno mengi jamani. Ni wakati wake, wacheni msichana ajienjoy. Amepitia mengi mwaka mzima, ametusiwa. Na ndio maana nawaambia kila siku, mti ambao unatusiwa jamani haukosi matunda. Maana wakati baraka zako zinafika hivi jamani, watu wanashtuka. Wanasema kwani tumefikiria imeisha, kumbe ndio kumepambazuka. Jamani kumekucha, itaneni, waite jamani, waambie kumepambazuka tarehe 15 Novemba. We, tarehe 15 Novemba na watu waje washerehekee jamani, hakuna kinyongo. Wenye vinyongo jamani, tulieni, muda wenyu hujafika. Yani tunasema ni happy birthday to baby, msichana mzuri, matured girl. Na ndio maana amependwa jamani, kupendwa si hatia. Kuna mtu yosema ati kwani huyu naye amefikia akapendwa? Amependwa jamani, jueni hivyo amependwa, na yeye mwenyewe amesema yuko sawa kule aliko. Wale wa kusikia vibaya, nendeni na kule mkasikia vibaya, maana saa hizi haiwahusu. Mapenzi ni yake, yeye ndiye mwenyewe kupendana, yeye mwenyewe roho ni yake. Na wewe basi sisi tutamshangilia. Tutamshangilia maana yule shemeji pia inasemekana yule shemeji anatutambua sisi kama team baby. Na hata kwa ile barua alitusalamia akasema fans wa baby na wapenda sana. Sisi ni kina nani tumchukie huyo shemeji? Hatumchukii shemeji yoyote anayempenda baby. Ukimpenda baby tunakupenda, ukimchukia tutakuchukia na wewe. Anyway guys, nipe maoni yenu kwenye comment section and let us meet in the next one. Bye bye. Don't forget to subscribe. Road to 1K. Mwah.